Na ndugu wawili wameaga dunia na mwingine kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi katika kaunti ya Vihiga. Timothy Luvau na nduguye Vitalis Wedunyi wanasemekana kuwa nyumbani wakati wa mkasa ambao ulimwacha dada yao na majeraha mabaya. Kisa hicho kimerejesha kumbukizi la visa kama hivi katika eneo hilo. Ken Gachuhi anaarifu.
Simanzi ilitanda kijiji cha Mumbesu kaunti ya Vihiga baada ya radi kuwapiga na kuwaua ndugu wawili na kumjeruhi vibaya dada yao. Timothy Luvai wa miaka 20 na nduguye Vitalis Wedunyi wa miaka 10 wanasemekana kupigwa na radi Jumatatu jioni na kuaga papo hapo.
Kuja kwa meko nikaona ile nini umeme unakuja kwangu, nimeanguka chini. Naita mtoto wangu Ruvai, huyo mwenye amekufa, ameanguka chini, kumwangalia amekufa. Huyo mwingine na ako kwa jikoni tena, naenda kuona amekufa. Msichana ndio huyo, ana nguvu tena, na yeye anaanguka, wanampea maji, anakunywa, anatabika.
Dada yao wa miaka 13 alinusurika ila akapata majeraha mabaya, sasa akitibiwa katika hospitali ya misheni ya Itando.
Watu wangu wawili washang'atuka, mmoja hospitalini na sikuwa karibu, nilikuwa ni mshtuko. Sasa kwa mengi sana, ni wanangu wasomi.
Chungu yeye niko nayo, nilikuwa naona tu hao watoto ndio watainua hii boma yetu.
Nimeshtuka. Sina la kufanya, niko tu namna hii.
Wakazi wametoa wito kwa serikali kuweka vifaa vya kunasa radi eneo hilo kufuatia ongezeko la visa kama hivi ambapo chini ya majuma mawili mifugo wameuawa, miundo msingi ya umeme na miti kuharibiwa na radi.
Juzi kilitwanga miti hapa tena hapa chini kipita Mnoywa kiliua ng'ombe mbili. Serikali iangalie hii kitu inaweza fanywa namna gani.
Mvua ikinyesha, vile mzee mwenzangu amesema hapa, huwa tunapiga magoti kwa manyumba tukisema Mungu iishe kwa amani.
Ken Gachuhi, KTN.
Naam, tunasema pole kwa familia ambayo ime